Kabisa mambo ya kudanganywa kwamba mume au mke yuko nje. Hii tulionayo huku nje yetu ni bodi. Bodi inadanganya, mke au mume yuko ndani. Tumekutana na vijana walioshawishika wakaangalia makalio, wakajikuta ndoa imewakalia wao. Tumekutana na vijana ambao walikuwa wanaangalia shape wakifikiri mguu, ule mguu ndio ukatumika kuondoka kwenye ndoa. Tumeona wadada wanasema mimi natafuta mrefu ana six packs, wakakuja kukuta ana six packs, lakini hapa ana zero pack, hapa kwenye akili zero pack. Akili mweupe, ana miaka 30 lakini kama mtoto mwenye miaka 12, hajui kuwaza, hajui kufikiri, mkubwa ndevu tu, akili hakuna. Acha kushawishika kuangalia nje, watu wa Mungu. Mume yuko ndani, mke yuko ndani. Acha kuomba huku umefungua jicho unaangalia rangi, unaangalia. Hapana, ukifumba macho, fumba macho, mwambie Mungu, naomba mke wa kuishi naye. Usianze kumwambia lakini awe mweupe kidogo, nataka watoto wazuri. Nani amekwambia watoto wazuri ni rangi? Unaweza kuzaa wazuri rangi, lakini akili hakuna.